Nirudia usiku afu nimkubali, yani niendelee tu kubaki naye kuficha maovu siwezi. Yaani siwezi kabisa. Wewe kaka vipi? Mbona muda wote unapiga piga makelele? Unajua hapa mimi naongea na simu unapiga makelele na kigari chako kama kijeneza.
Nashangaa mtoto mrembo kama wewe, wengine wanatamani nafasi kama hizi, alafu wewe unajifanya eti wewe mtoto vipi?
Sikiza nikwambie, mimi sidanganyiki na hivyo vigari. Sijui unanielewa kwa nafasi gani labda uliokuwa nayo mpaka mimi nikimbilie. Sikiliza bro. Mimi sidanganyiki na hivi vigari. Sijui unanielewa. Una shida gani na mimi?
Hivi mtoto wa kike unayejielewa unakutana na nafasi kama hii, alafu unaanza kuichezea. Are you serious?
Eh. Kwa nafasi gani labda mbona unakuwa hivyo? Eh? Kwa nafasi gani labda? Una nini wewe? Kisa hicho kigari baba, kama umeazima mimi nitajuaje? Sikiza nikwambie, fanya maisha yako. Tena koma usinifuatilie. Ovyo nyo.
Wengine kama washamba washamba vile. Mdada vipi huyu? Ah.
Mambo.
Poa vipi mrembo? Uko poa? Da. Ni mtoto mzuri sana wewe.
Unataka kuniambia mimi na bahati?
Una bahati sana.
Niambie, naona umesimama na gari yako. Wewe huoni kama mimi ni mtu wa ajabu ajabu, lakini ndio umenisubiria hapa na gari.
Ah, si unajua tuna watoto wazuri kama nyie, natakiwa mkae na watu kama sisi.
Kwa mimi mzuri.
Una simu hapo?
Nayo.
Unayo simu? Okay. Naomba namba yako.
Hapo nimekosea, utamalizia mwisho utakata itakuwa ni 26, sio 45.
26.
26. Hakikisha, hakikisha. Ni 26.
Okay. Nisikuache bila chochote kitu. Nisikuache bila chochote kitu. Ah.
Asante jamani, nakupenda wewe.
Nakupenda pia.
Aya, ubarikiwe.
Okay.
Mwa.
Okay.
Yaani sasa hivi tu nimekaa hapa niko kana pumbavu pumbavu, limekuja 10,000 kichwa. Watu na magari. Tuna nyota mjini. Ai, huyo ninayemsubiria kwa hata akija sina habari naye.
Yaani unajua yule mwanamke niliyokutana naye mwanzo amekataa hata kuongea naye kwa jinsi nilivyomuita, kwa jinsi nilivyokuwa nampigia maoni, kakataa hata kuongea naye. Lakini huyu kaniona tu kaanza kujishaua na kakubali, kanipa hata namba. Ah, yule mwanamke yule wa nyuma ndo wa kuoa yule. Yule ndo mwanamke wa ndoto zangu. Kwa sababu nilikuwa nafuatilia nataka kujua wanawake, lakini nimegundua yule mwanamke wa nyuma kule, yule ndo mwanamke wa kuoa. Da, nirudi nimfuate yule dada yule. Nirudi nimfuate yule dada yule. Da. Dada. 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 Samahani.
Hivi hujakoma eh? Eh? Hujakoma?
Dada, hapana.
Hmm? Si nilikwambia usinifuatilie.
Da.
Yaani dada, nimeona ni mtu ambaye ni mstaarabu sana na ni mtu ambaye unapenda kuheshimiwa. Kwa sababu nimetoka hapa nimejaribu kwenda kumtongoza mwanamke mwingine hapa. Mimi natafuta mwanamke wa kuoa dada. Natafuta mwanamke wa kuoa. Lakini nilichogundua una heshima na busara wewe. Ni mwanamke ambaye unaweza ukawa uko vizuri kwenye ndoto zangu.
Sasa mimi nimekuonyesha heshima gani na busara gani zaidi ya kukuchamba eh? Hujakoma wewe?
Sio sijakoma dada, naomba unikubalie kwa sababu mimi shida yangu ni kutafuta mwanamke wa kuoa. Natafuta mwanamke wa kuoa.
Sasa wanawake wote hujawaona mpaka unanitaka mimi?
Ah, sio wanawake wote sijaona, na ndio maana nimefanya research kwako wewe, nikafanya research kwa mwanamke mwingine, nikaona wewe unanifaa. Nikaona wewe unanifaa. Please, nakuomba. Naomba nikubalie.
Hivi unajua nyinyi wanaume ni waongo eh? Tena haswa nyinyi wenye magari, ni wazee tu wa kupita. Mkishagonga mnaondoka. Kwa hiyo mimi ndio maana nakuwa na msimamo, sitaki kuchezelewa. Nataka mwanamume wa kukaa naye, wa kuishi naye, wa kujenga naye maisha, wa kunioa. Na ndio maana sidanganyiki na hivi vijali. Sijui unanielewa. Haijalishi mwanaume wangu atakuwa maskini kiasi gani. Sijui unanielewa.
Dada, umenitukana mara ya kwanza nimepita pale umenitukana, lakini nimeenda mbele, nimejaribu kufanya research kwa mwanamke mwingine, yani hata ile nimesimamisha tu gari. Kaanza hivi na hivi anajishaua nini, lakini nimegundua wewe ni mwanamke ambaye unaweza ukanifaa. Eh? Nimegundua wewe ni mwanamke ambaye ni wa ndoto zangu, na ndio maana nakwambia naomba unikubalie. Naomba unikubalie. Nina nia nzuri kwako wewe, sio nina nia mbaya.
Kama una nia nzuri kwangu mimi, naomba nikupe mtihani huu. Naomba twende nyumbani ukajitambulishe, utoe barua unioe.
Yaani hiyo ndio shida yangu, yaani hiyo ndio shida yangu.
Na
Hiyo ndio shida yangu. Hiyo ndio shida yangu.
kama hivyo sawa.
Nisaidie basi namba yako dada. Nisaidie namba. Hivi na wewe nikakusindikiza?